Sisi TOGABE tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika uwezeshaji wa mwanamke, na ndiyo maana leo hii tupo hapa katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Arusha.
Wanawake wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Tumeambatana na makundi ya kijamii, tuna kundi kubwa la babalishe na mamalishe, tumeambatana kundi la machinga, kundi la wajane na kundi la jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kikubwa tumefurahia sana kufika jijini Arusha kwa kuwa maadhimisho haya yamebeba ulingo wa Beijing. Tunaelekea miaka 30 ya Beijing ambapo tunaona wanawake tumepiga hatua kubwa sana, hasa nchi yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanawake tumeweza kushiriki nyanja mbalimbali za uongozi, nyanja mbalimbali kwenye ujasiriamali, tumeweza kushiriki kwenye mchakato mzima wa Tanzania ya viwanda. Hivyo sisi kama wanawake hasa ndio tunaosukuma gurudumu la maendeleo. Katika kusukuma gurudumu hili tuna mchango mkubwa kuinua uchumi wa nchi yetu. Tuna jukumu kubwa kuleta hamasa ya maendeleo ambayo inatufikisha kwenye Tanzania ya viwanda.
Kuweza kukutana na Mama Samia katika shughuli hii ambayo ni kwa ajili ya wanawake duniani, na mimi najiona kama ni katika wale wanawake ambao wako vizuri sana hapa Tanzania. Nimeweza kufika mpaka hapa, nimeweza kuhudhuria sherehe hii. Ni mambo mengi sana ambayo Mama Samia ametufanyia sisi wanawake. Tunajisikia vizuri sana kwa ajili ya Mama Samia. Na mimi kama mwanamke nimesimama hapa nasema hivi, wanawake wote Tanzania kwa Mama Samia mitano tena.
Kwa majina naitwa Esther Mwita, nimetokea wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam. Nimekuja kwa ajili ya kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Kwa kweli sisi kama wanawake wilaya ya Kigamboni, mimi nimewakilisha kama mjasiriamali kutoka wilaya ya Kigamboni. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuungana na wajasiriamali wenzangu na wakina mama wote wa Tanzania nzima. Tuko hapa tuna jambo letu wakina mama. Ninashukuru sana mkurugenzi wa TOGABE Super Sembe, ametusapoti kwa kweli, ametusapoti mabango, ametusapoti usafiri, ametusapoti mpaka tumeweza kufika hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Sisi kama wakina mama wilaya ya Kigamboni tunashukuru sana.